Wetu ni muhimu sana. Tumemsikia pale Mheshimiwa Makamu wa Rais amesifia kuwa kwamba tunatengeneza mifumo yetu kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Sasa ili tuweze kufanya hivyo, lazima tuwajengee uwezo, lazima tuwafanye wawe katika level ama standard ya kimataifa. Kwa sisi ndio maana tunawaleta wataalamu wetu waweze kujumuika katika kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo watu wetu wa ndani. Kwa hiyo sisi kuwepo hapa tunaleta awareness ama tunawafanya viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali waweze kututambua kwamba kuna kampuni ya kizawa ya Kitanzania ambayo ina uwezo wa kuleta wataalamu kutoka nje kuja kuleta utaalamu huo, kwa sababu tunajua wenzetu kidogo wameshaendelea walio wengi nchi za especially Ulaya, Marekani, India ndo hub ya ICT. Kwa hiyo tunawaleta wataalamu kuweza kuwafunza wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kujulikana pia na institutions ama taasisi mbalimbali za kiserikali waweze kutumia kampuni ya kizawa katika kuendeleza ujuzi ndani ya nchi. Lakini pia kwa upande wa consultancy ya DPI, Digital Public Infrastructure, tunaona tuna uwezo wa kuisaidia pia nchi kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya Tanzania ya kidijitali kama ambavyo ile framework aliyofungua Rais mwaka jana ya 2024-2034 ili kuweza kutimiza yale malengo yaliyoko mle ndani. Kwa hiyo uwezo huo tunao, na si tu kwa timu ya Tanzania, CyberGen Tanzania, lakini pia tuna timu yetu ya Protean ambao wamekuwa katika hii industry kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakishiriki kwenye kusaidia nchi mbalimbali kufanya haya maendeleo ya kidijitali. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna uwezo wa kushiriki katika hili jambo.
Asante.